Na kwingineko, mtazamaji, ni kwa serikali inahitaji shilingi bilioni 7.3 kuwasaidia Wakenya milioni 2.5 wanaoathiriwa na kiangazi. Waziri wa Utumishi wa Umma na Jinsia na Masuala ya Wazee na Mipango Maalum, Profesa Margaret Kobia amesema kuwa watu hao wako kwenye kaunti 23 na hawatakuwa na chakula cha kutosha kwa muda uliosalia mwaka huu iwapo hatua hazitachukuliwa. Na jinsi mwanahabari wetu Kamche Menza anavyotuarifu, serikali pia imetangaza kwamba itasita kugawa chakula na badala yake kutoa pesa katika juhudi za kukabiliana na athari za kiangazi.
Kuanzia mwezi Disemba mwaka huu, watu milioni 2.5 katika kaunti 23 kame zinazoathirika kutokana na kiangazi wanatarajiwa kuanza kupata marupurupu kutoka kwa serikali.
It is 2,000 per person or 3,000 per household. The money is supposed to be given per month, and where it is not done per month, at least 2 months.
Waziri wa Utumishi wa Umma, Jinsia, Maswala ya Wazee na Mipango Maalum, Profesa Margaret Kobia amekariri kwamba kuna pengo katika usambazaji chakula cha msaada na hivyo ipo haja ya kubadili mikakati.
The government has identified priority needs in key sectors amounting to Kenya shillings 7.3 billion. This will cover cost of delivery of food safety needs, livestock, health and nutrition, agriculture, education, and water for the period ending December 2021.
Washirika wa kimaendeleo wameahidi kuunga mkono juhudi za kutafuta rasilimali ili kusaidia maeneo yaliyoathirika.
In September, I helped to launch an emergency drought appeal for almost $140 million. I'm very happy to tell you that during the meeting today, the United States government confirmed an additional allocation of 34 million US dollars, which means that we're almost at 50% of what we need.
Kwa sasa kaunti nane ambazo ni Marsabit, Mandera, Tana River, Lamu, Garissa, Wajir, Isiolo na Turkana zinasemekana kuwa katika awamu ya kiangazi inayoibua wasiwasi, huku kaunti zingine 12 zikikabiliwa na hali sawa na hiyo kutokana na kiwango cha chini cha mvua. Wakati huo huo, serikali itaendelea kulainisha pesa zinazotolewa chini ya mpango wa maslahi ya kijamii unaolenga familia 36,000 zisizojiweza na watu 734,119. Kamche Menza, Darubini.